Mtazamaji, na ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba jeshi la Urusi limerusha kombora la kisasa la masafa ya kati dhidi ya shabaha ya Ukraine. Rais Vladimir Putin alisema katika hotuba yake ya hadhara siku ya Alhamisi iliyopita. Kama sehemu ya kile rais alichoita jaribio la kupigana, kombora la hypersonic lililopewa jina la Oreshnik Hazel lilifanikiwa kupiga kituo cha kijeshi cha viwanda katika jiji la Ukraine la Dnipro nchini Ukraine, Putin aliongeza. Shambulio hilo lilitokana na mashambulizi ya Ukraine dhidi ya vituo vya kijeshi vilivyoko katika eneo linalotambulika kimataifa la Urusi, rais alisema. Vikosi vya Kiev vilianzisha mashambulizi hayo siku ya Jumanne iliyopita na Alhamisi kwa kutumia mifumo iliyotengenezwa na Marekani ya ATACMS na HIMARS pamoja na makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza, alisema. Rais Putin pia aliapa kutangaza hadharani mashambulizi yoyote yajayo dhidi ya malengo ya Ukraine yanayohusisha mfumo wa Oreshnik kwa sababu za kibinadamu, kuwaachia raia kuondoka katika eneo ambalo linaweza kuwa hatari. Matangazo hayo hayataathiri ufanisi wa mashambulio, aliongeza. Kombora la ballistic linalosafiri kati ya kilomita 2.5 na sekunde 3 au mara 10 zaidi ya kasi ya sauti haliwezi kukabiliwa na mifumo yoyote ya ulinzi wa anga iliyopo, Putin alisema. Hapo awali vyombo vya habari vya kimataifa viliripoti kwamba Kiev ilipokea kibali kutoka Washington na London kwa matumizi ya mifumo ya masafa marefu iliyotengenezwa na Magharibi kwa mashambulizi ndani kabisa ya Urusi. Moja ya mashambulio hayo yalisababisha majeruhi kadhaa katika kituo cha amri cha Urusi katika mkoa wa Kursk, lakini imeshindwa kuvuruga shughuli zake, rais alisema, akiongeza kuwa matukio kama hayo yamebadilisha kwa kiasi kikubwa asili ya mzozo wa Ukraine na kuufanya kuwa ulimwengu zaidi mmoja. Kulingana na Putin, jibu hilo lilihusisha shambulio la kombora la ballistic na hypersonic na mzigo usio wa nyuklia. Kombora hilo lilipiga mojawapo ya majengo makubwa ya kiviwanda ambayo yamekuwa maarufu hata tangu nyakati za Sovieti na bado yanazalisha makombora na silaha zingine. Jeshi la wanaanga la Ukraine lilithibitisha siku ya Alhamisi kuwa mji wa Dnipropetrovsk ulilengwa katika shambulio kubwa la makombora la Urusi lililohusisha aina mbalimbali za silaha. Jeshi la Ukraine lilisema kuwa Moscow ilitumia kombora la masafa marefu kama sehemu ya shambulio hilo, madai ambayo hata hivyo yalipingwa na Washington. Kulingana na jeshi la wanaanga la Ukraine, shambulio hilo pia lilihusisha kombora la Kirusi la Kinzhal na makombora 7 ya KH-101. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vinadai kuangusha makombora 6 kati ya hayo. Wanajeshi wa Ukraine pia walisema hawakuwa na taarifa zozote kuhusu majeruhi au uharibifu uliotokana na shambulio hilo wakati taarifa hiyo ilipotolewa. Jaribio la mapigano lilikuja kujibu vitendo vya uchokozi vya nchi wanachama wa NATO dhidi ya Urusi, Putin alisema katika hotuba yake. Moscow imejitolea kwa hiari moja kutopeleka makombora ya masafa ya kati popote pale kwa muda mrefu kama silaha kama hizo za Marekani hazitatumwa katika eneo lolote la dunia, pia Rais Putin alisema. Maendeleo yenyewe ya mifumo kama hii ilikuwa jibu kwa mipango ya Washington ya kutengeneza na kupeleka mifumo kama hiyo kwa Ulaya na Asia Pasifiki, Putin alisema, akiashiria uamuzi wa Washington wa kujiondoa kwa upande mmoja kutoka kwa mkataba wa mwaka 1987 wa kikosi cha nyuklia cha kati INF mnamo mwaka 2019. Suala la kutumwa zaidi kwa makombora ya masafa mafupi na ya kati litaamuliwa kujibu hatua za Amerika na satelaiti zake, rais wa Urusi alisema. Moscow pia itaendelea na majaribio ya kupambana ya mfumo wake mpya wa makombora, Putin alionya na kuongeza kuwa vigezo vya Urusi vya kuchagua shabaha za majaribio kama haya vitaamuliwa na tathmini ya tishio la usalama. Moscow inaamini kuwa ina haki ya kulenga vituo vya kijeshi vya mataifa hayo ambayo yanaruhusu silaha zake kutumika dhidi ya Urusi, rais alisema. Ikitokea kuongezeka, tutatoa jibu la uamuzi kama kioo, alisema.
Urusi bado iko tayari kusuluhisha tofauti zote kwa njia ya amani, Rais Putin alisema, akiongeza kuwa Moscow bado iko tayari kwa maendeleo yoyote na mtu haipashwi shaka kwamba kutakuwa na jibu daima. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.